Kama ile ameweza kulifanyia kazi, hilo linalokuja pia atalifanyia kazi.
Mm. Kabisa.
Sasa viongozi tu, awali tulimsikiliza ndugu yetu katibu wa vijana Chadema Gerald Mmbando, alizungumza kuhusiana na Mheshimiwa Rais na namna gani alivyoipokea yeye, lakini wasiwasi wake ukawa ni kwamba inawezekana labda kwenye ishu ya vibali sasa pale ikawa ni changamoto.
Mm. Mm.
Kwenye ishu ya vibali imenifanya mimi niwaze jambo lingine hapo ya kwamba awali walikuwa wanazungumza viongozi mbalimbali pia wa Chama cha Mapinduzi niliwasikia zaidi, lakini pia na viongozi mbalimbali ambao wapo ndani ya serikali ya kwamba hairuhusia kwamba we bana Kinasha ni mbunge wa Arusha mjini, utoke uende kwa mbunge wa Longido ukaanze kumsaidia kazi.
Mm. Mm. Kule. Yeah, kila mtu ana kazi zake.
Sasa sijajua hii nayo imepitishwa au ikoje?
Yuji, niseme ujue kitu kama nitakuwa niko vizuri jamani, kwa tamko ambalo lilitolewa mpaka mikutano hii ikafungwa, ni ile ambapo pengine wewe Eugene uko kwenye wanasema bungeni kwako wewe.
Maana unajua sisi wanasiasa tunahitaji tupewe company yani. Yeah. Yeah. Jimboni kwangu.
Jimboni kwako unamtoa Rose Kinasha wa Kilimanjaro ambaye naye yuko kwenye chama chako hicho.
Namleta kwangu hapa.
Unamtoa mwingine, unamtoa mwingine, kwa hiyo wote mnakuwa mko sehemu moja.
Sehemu moja.
Hiyo ndio iloleta kasheshe mpaka mikutano hii ikatiliwa pini. Lakini mikutano ambayo haikutiliwa pini ni wewe uko hapa jimboni kwako, wewe fanya, hakuna shida, hakuna tatizo.
Ikatiliwa pini ya.
Lakini ile ya wingi,
Kama Mrisho Gambo akiwa Arusha mjini, Mrisho Gambo anaruhusiwa kutesa popote pale ndani ya jimbo la Arusha mjini.
hakuna tatizo lolote, ila kuwakusanya wote.
Sasa Mheshimiwa Rais, hiyo pia tunatakiwa tujue ya kwamba sasa ilivyopitishwa hii ni moja kwa moja kwamba naweza nikamuita ndugu yangu bana jimbo la Moshi pale vijijini njoo nise.
Yeah. Yeah, nadhani ndio hiyo iliyofunguliwa nakwambia.
Hiyo ndio imefunguliwa sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo wanakutana yani Kinasha, Hosiana pamoja na Eugene tunakutana kwenye busytraffic, tunapiga domo vizuri tu.
Mm. Mm. Yeah. Unajua moto gani utawaka hapa?
Ndugu wananchi. Bana. Kwa hiyo tumeimisi.
Lakini tumeimisi. Na sio kuimisi tu, mikutano kama hii inachangamsha Eugene. Unapokosoa ukiona sehemu kweli hapa wamesema kweli, wamekumbusha, wapo wengine wewe mwenyewe ulikuwa umejisaulisha kumbe ile jambo lilikuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo una wakati wa kurekebisha pale.
Japokuwa mimi nahisi serikali kidogo bana, watu wazungumze. Unajua, yani tuswalimi tu watu ya kwamba haya ni maoni yangu, hayafungamani na busytraffic wala Mega FM.
Yeah. Wala Mega FM. Mm.
Ya kwamba yani tusifanye limitation ya kwamba yani mzungumze lakini hii lakini inatoka wapi?
Wewe unajua hivi kuna mtu unaweza ukampa kweli mnajuana mnaheshimiana, ukampa muda kuzungumza, akakuzungumza mpaka
Ukikiuka kuna sheria ya kwamba ukimsema mtu ukimtukana kuna sheria ambayo ina.
Ukisema hivyo Eugene, hivi unawajua wanasiasa wetu? Ukishasema hivi kuna sheria, hiyo hiyo sheria ndio utakuja kuiongelea tena. Tuseme tumeachia uhuru uko wapi wa kujieleza?
Kwa hiyo mbunge akienda bunge sasa, si wewe ndio upo bungeni kule, si ndio mnatunga hizo sheria? Kama umekubali ipite afu huku inakuja kukufunga, that means mimi naamini ya kwamba mtu asivunje sheria.
Mm. Lakini kitu ambacho pia nilikuwa nataka nikisikize Eugene vizuri, nilitaka kusikiza kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe akisema bwana 2025 sasa si rasmi tunakuja.
That's it.
Maana unajua ili walisema nanili mwanzo wa nini sasa?
Sasa usi ndo mwanzo. Mwanzo yani wa maridhiano. Kwa hiyo tumeona hapa yani ya kwamba mambo yanaenda vizuri.
Wafanye haraka ili michakato ianze sasa.
Si bado haijafika huko.
Haijafika, lakini hivi kutokana na kauli, alafu hakuna kilichoongelewa hapo. Kama ulivyosikia itakuja muda gani? Pengine itavuta muda mrefu.
Ngoja kwanza tumsikilize ndugu yetu katibu wa vijana Chadema azungumzie kuhusiana na hii hali na kauli ya Mheshimiwa Rais amepokea vipi, lakini pia wanatamani kipi kifanyike sasa.
Mm. Mm.
Kwanza kwa rais kama yule kutoa kauli kama hiyo, na yeye ndo anayeamuru vyombo vyake vya ulinzi na usalama kwenye nchi, maanake ni kauli ambayo ni bora na tunategemea kuona matokeo yake, kwa sababu ni jambo ambalo limepigiwa sana kelele na ni haki ya vyama vya kisiasa kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi hii wao kufanya siasa, ndo kazi yao wanasiasa. Kwa hiyo mikutano ya hadhara ilikuwa imezuiwa, ilikuwa inawafunga miguu na mikono wanasiasa kufanya shughuli zao. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais amesema ile kutoka kwenye moyo wake na hakuna janja janja nyingine, kwa sababu baadaye isije ikatokea kwamba vyama vya upinzani vinataka vibali vya kufanya mikutano, lakini vyombo vya ulinzi na usalama vinawanyima kwa zile taarifa zao kwamba kuna mambo ya kiintelijensia na mambo gani mengine. Kwa hiyo sisi kama vyama vya upinzani tumepokea kwa Kwa shukrani, kwa kumshukuru rais kwa kile ambacho amekifanya. Ni maamuzi magumu ambayo watangulizi wake wengi wameshindwa kuyafanya. Jambo ambalo tunatamani sana kuliona, jambo lingine ni kuhusu katiba mpya, kwa sababu nimemsikiliza anavyozungumza, anasema katiba mpya tutaiangalia kwa baadaye, lakini tulitamani yeye kama rais wa nchi aruhusu mchakato ule ule uendelee. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kumekuwa kuna wabunge ambao hawana vyama kule bungeni. Tunatamani kuwaona wabunge wale Mheshimiwa Rais akitoa kauli kwa spika wa bunge, wabunge wale watambulike kama ni wabunge wa chama gani cha kisiasa.
BT busytraffic.